Uliza nilibatizwa lini? Nilipewa kipaimara na mchungaji nani? Sema amen. Sema amen. Hata mkachukuana leo. Tumeamua tuanze maombi tusio na michanga. Unajua shetani akitaka kuwavuruga anaanziaga popote. Mnachukuana moja, mbili, tatu, mliokoka watatu kwa kipimo chenu, na huenda kwa kipimo cha Mungu nyie ni bonge la wapagani. Mnaenda kuanza maombi. Ukianza maombi, kuna kitu kitatokea hapo katikati. Halo? Mnapanga hivi, mwingine anafanya. Mnapanga hivi, mwingine anafanya hivi. Mimi tangu nilipojua kwamba kitakachonikwamisha nisione mbingu, sio watu wamesema nini, sio dhambi ya mke wangu, sio dhambi ya babu, ila ni mahusiano mabaya yangu na nani? Sema amen. Connection ya Mungu na mimi ni kama mtandao wa simu, ukikatika upigi simu. Hello. Anasema hakuna mwenye haki ambaye anafanya mema asikosee. Tunakosea. Nina rafiki yangu nampenda, anaitwa Oscar. Tuliwahi kuja naye kwa Oscar. Oscar lazima niwe nilikuja naye kwa mara moja. Nampenda Oscar sana. Siku hizi yuko Mwanza. Mama yake na Oscar alimwachia mahindi. Ati Oscar, twanga haya mahindi. Ukoboa. Oscar twanga mahindi. Alipomaliza ili anaporudi wanakutana na Oscar anatoa mzigo wako nini? Mama anasema, yaani wewe huna adabu. Mimi nimekuagiza mahindi, wewe unajiamulia huku nyuma. Oscar kabla hajajieleza, viboko vimeshaanza kuunguruma huko ndani. Sasa Oscar ile hasira, mama sasa kwani asiniulize kwanza? Mama katandika mpaka kachoka. Sikoti wa watu. Tandika Oscar. Sasa baba anakuja. Bema mwana kike. Unajiuliza alikuwa na haraka anaelekea wapi? Mtoto mwenyewe wa kwako sio? Hiyo kumtandika sasa wewe unakimbilia wapi? Kwa nini usimuulize kwanza? Ujifunze kimetokea nini? Sema amina. Sema amina. Wakati nafundisha semina ya kina baba Kipaduka,